Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Mtazamaji wa Umela Media, hivi unakumbuka kwamba siku za hivi karibuni kiungo wa Young Africans Stephane Aziz Ki alienda kufanya Instagram live akiongea na mashabiki wa Young Africans, na wakati anazungumza bwana Aziz Ki akawa amefichua siri ambayo viongozi wa Young Africans walikuwa wameficha kati yao na mshambuliaji wa Azam Prince Mpumelelo Dube. Unakumbuka au hujakutana nayo? Hiyo ndio unaifahamu kupitia hapo Umela Media. Mimi nikwambie tu kwamba kama haujui ni kwamba siku za hivi karibuni Stephane Aziz Ki bwana alifanya Insta live akiwa anazungumza na mashabiki wake ambao walikuwa wakimpa pongezi nyingi sana kuhusiana na kile ambacho amekifanya kwenye msimu uliopita, na wadau wake wakawa wanasema Stephane Aziz Ki tunakuombea heri ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida msimu unaokuja, vile vile uweze kuwa top scorer. Ndio pale Stephane Aziz Ki akaweza kuchomoa betri bwana na kusema kwamba yeye msimu ujao hawezi kuwa mfungaji bora kwa sababu kazi yake itakuwa ni kumfanya Prince Mpumelelo Dube awe mfungaji bora. Hapo ndo watu wakasema kumbe tayari Yanga ameshamalizana na Dube. Sasa mara baada ya kauli hiyo ya Stephane Aziz Ki, mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la ALEX Ngereza, yeye binafsi ameeleza wazi kwamba Stephane Aziz Ki ameikosea adabu Yanga na inabidi aweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu kutokana na kitendo hicho alichokifanya bila viongozi wenyewe kutaka kifanyike. Yeye Ngereza anasema kwamba Aziz Ki kusema hawezi kuwa mfungaji bora mbele ya Dube ni wazi kwamba kwa asilimia 99 Dube anaenda Yanga, na hivyo itamfanya Aziz Ki asiweze tena kuwa mfungaji bora mbele ya Dube. Kwa klabu kubwa kama Yanga ni kosa kutoa siri ya namna hiyo. Kuna taratibu zake za kumtambulisha mchezaji. Sasa Aziz Ki anapaswa kuchukuliwa hatua na ameharibu hata ile kiu ya mashabiki kuhusu usajili wa Dube, maana taarifa imeshavuja. ALEX Ngereza anasema hivyo na anatamani kuona Stephane Aziz Ki anachukuliwa hatua za kinidhamu ili kitendo hicho kisijirudie. Ukija kwenye uhalisia ni kwamba kauli ya Stephane Aziz Ki ina mambo mawili. Inaweza ikawafanya mashabiki wa Young Africans wakaamini kwamba Dube anakuja ndani ya Yanga, alafu mwisho wa siku ukute labda mipango ilikuwa haijakamilika na hivi kaongeza nguvu zaidi ya klabu nyingine pia kutaka saini ya Prince Mpumelelo Dube. Kwa maana yake unaweza kukuta pia Yanga kama walikuwa hawajakamilisha dili na Dube, basi wakajikuta wanamkosa Dube kwa sababu huko timu nyingine zinaanza kuona kwamba kumbe Dube anakwenda kucheza Yanga. Simba nao pia anaweza kusema tumchukue huyo hapa asije akatusumbua msimu ujao. Au ukakuta huko Geita Gold huko na nyewe, Geita Gold wenyewe ashashuka ligi kuu. Haya, tuachane nao. Ukakuta maybe tuchukulie labda kama timu kama JKT Kuna mtu uko namsikia anasema we JKT wamchukue Prince Mpumelelo Dube, wanaweza kumchukua pia, au sio? Kwa mwisho wa siku ninachotaka kumaanisha ni kwamba hii inaweza ikaharibu mchakato mzima wa kukamilisha usajili wa mchezaji huyo. Lakini yote kwa yote Aziz Ki ameshatoa kodi, ameshafungua pin, ameshaondoa password kwamba Dube msimu ujao anakuja ndani ya Young Africans, na kama hata Yanga hawatompata Dube, lakini mashabiki washajua kwamba Dube Yanga alikuwa na nia ya kuisaka saini ya Prince Mpumelelo Dube. Yote kwa yote tusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea, kwa sababu dirisha lenyewe la usajili ndio hilo Juni 17, 15 of course, tayari litakuwa hewani. TFF washatoa taarifa rasmi kabisa kwamba kuanzia Juni 17 ni rasmi, timu yoyote ile inaruhusiwa kusajili na kuhamisha wachezaji. Tusubiri sasa tuone ni kipi ambacho kitatokea ndani ya Young Africans. Tutamwona Dube au itakuwaje?